إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى البخاري في صحيحه من حديث حذيفة بن اليمان: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قلت: وما دخنه؟ قال: قوم يهدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة إلى أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله، صفهم لنا. فقال: هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. فقلت: فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. Imepokewa na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman anasimulia, anasema: kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khair, walikuwa watu wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako khairi. Wa kuntu asaluhu ani sharri makhafata an yudrikani, na mimi nilikuwa ninamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na shari nikiogopea isije kunipata shari hiyo. Faqultu ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, fajaana Allah bihadha alkhair, nikasema ewe Mtume wa Allah, hakika yetu sisi tulikuwa katika zama za ujahilia na shari, yani tukiwa katika ukafiri. Fajaana Allah bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii, khairi ya Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min shari, je, baada ya khairi hii kutakuja kutokea shari? Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo. Qultu hal ba'da dhalika shari min khairin, nikasema na baada ya shari hiyo kutakuja kutokea khairi? Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo. Wa fihi dakhanun, lakini ndani yake kutakuwa na mambo yanayochukiza, mambo mabaya. Qultu wama dakhanuhu, nikasema ni yepi mambo mabaya hayo yanayochukiza? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaumun yahduna bighairi hadi, kutatokea watu watakaokuwa wanaongoka kinyume na mwongozo wangu.
Au kwa maana nyingine kutatokea watu watakaokuwa wanafanya sunna kinyume na sunna zangu. Taarifu minhum wa tunkar, itakapofika muda huu ikawa kuna watu ambao wanachanganya mambo ya batil na mambo ya sawasawa, basi utakapowajua wale walioshikamana na mambo ya sawasawa, mambo ya haki, basi wafuate hao na shikamana nao, bali mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, na uwapinge wale utakaobaini kwamba wao hawako katika haki. Qultu fahal ba'da dhalika alkhair min shar, nikasema je, baada ya khairi hiyo kuna shari itatokea? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo. Du'atun ila abwab jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, walinganizi watakaokuwa katika milango ya moto wa jahannam, atakayewajibu atakaoitikia wito huo wale wanaoita wakiwa katika milango ya jahannam, qadhafuhu fiha, watamuingiza katika moto wa jahannam. Qultu ya rasul Allah sifhum lana, nikasema wewe mtume wa Allah, tutajie sifa zao watu hao au walinganizi na hao wanaoita watu katika milango ya jahannam. Faqal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, kwamba wao wanatokana na sisi, wanatokana na makabila yetu, na wanazungumza lugha yetu ambayo kwamba tunazungumza sisi Waarabu. Faqult qultu fama ta'muruni in adrakani dhalik, nikasema unaniamrisha nini ikiwa itakuja kunifikia hali hiyo? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao, lazimiana na jamaa ya Waislamu walioko katika haki pamoja na kiongozi wao. Qultu fa in lam yakun lahum jama'atun wala imamun, nikasema ikiwa hapatakuwa na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, basi jitenge mbali na makundi yote yatakayokuwa wakati huu, sawa sawa ni makundi katika makabila, makundi katika madhhabu. Ikifika hatua hakuna kundi ambalo liko kwenye haki, watu wameparaganyika, watu hawaelewani, basi hayo makundi achana nayo, jitenge nayo makundi hayo. Walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut wa anta dhalik, hata kama kujitenga kwako ni sawa na yule mtu aliyeshikilia shina la mti mpaka umauti ukamkuta ameshikilia lile shina la mti amelikumbatia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ya Hudhaifa ibn al-Yaman imekuja na mambo mengi sana, lakini miongoni mwa hayo yaliyokuja kutokana na nafasi na wakati tulionao, tuishi na mambo mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo ameyataja baada ya kuulizwa na Hudhaifa akasema, du'atun ila abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, kwamba watatokea zama hizo zitakapofika, watakuja watu wakawa ni walinganizi na wanawaita watu wakiwa katika milango ya jahannam, na yeyote ambaye atakayekubali wito wao watamtia katika moto wa jahannam. Naam, hapa anaingia mlinganizi yoyote, sawasawa atakuwa ni kiongozi wa siasa, kiongozi wa utawala fulani katika nafasi fulani, atakuwa ni shekhe, atakuwa ni ustadhi, atakuwa ni imam, muda wa kuwa anawalingania watu katika batil, anawalingania watu katika bid'a, anawalingania watu katika mambo ya shubuhat, anawalingania watu katika fitna na kuwachochea waingie katika fitna, basi huyo anaingia katika walinganizi ambao wanalingania katika milango ya moto wa jahannam. Kwamba atakayekuwa analingania katika upotovu, katika bid'a, katika fitna, maana yake mwenyewe anakwenda katika moto wa jahannam, na wale atakaowalingania anakwenda nao safari moja katika moto wa jahannam, kwa kuwa analingania katika batil. Ndugu zangu katika imani, walinganizi wanaolingania katika milango ya jahannam zama hizi ni wengi. Walinganizi wanaolingania katika batili na bid'a ni wengi, na wote tunashuhudia hilo. Wanatumia nguvu kubwa sana kulingania watu katika bid'a, wanatumia nguvu kubwa sana kulingania watu katika fitna, katika mambo ya batil, na huwaoni wakilingania katika mambo ya sunna. Na miongoni mwa alama za kuwajua Wale walinganizi waliopinda, walinganizi waliopotea, utawaona da'wa yao imesimama katika mambo ya mushabaha, mambo ya utata, kwamba ni sawa au sio sawa, ndio mambo wanashikilia na ushabiki. Lakini alama yao nyingine utawaona katika ulinganizi wao, hawaegemezi maneno yao katika dalili, katika kitabu na sunna, ni maneno matupu na mengine mengi ambayo yanaonekana kwa watu hawa. Bali nenda kwenye misikiti yao, nenda kwenye vikao vyao, husikii shirki ikipigwa vita, husikii bid'a ikipigwa vita, bali wanaingiwa na ukakasi wakisikia watu wanaizungumza bid'a, bali wanaona ukakasi wakisikia watu wanazungumza shirki. Na kwa nini wazungumzie bid'a na ushirikina ile hali wao wenyewe miongoni mwao ni washirikina na watu wa bid'a? Du'atun ila abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, walinganizi katika milango ya jahannam, atakayewajibu maombi yao na wito wao huo, basi atambue ya kwamba watu hao watamuingiza katika moto wa jahannam. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna minan nasi mafatihan lilkhairi maghaliqa lisharri, kwa hakika kabisa wapo miongoni wa watu ambao watu hao wana funguo za milango ya kheri, maghaliqan lisharri, kadhalika na wana vifungio vya kuifunga shari. Wa inna minan nasi mafatiha lisharri maghaliqan lilkhairi, na wapo miongoni mwa watu ambao kwamba wao wana funguo za milango ya shari na wana vifungio vya kufunga milango ya kheri. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, hongera kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia funguo katika mambo ya kheri ikawa iko mikononi mwake. Wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi, na ole wake na achukue tahadhari yule ambaye ameshikilia mkononi mwake funguo za shari, kwamba yeye kazi yake ni kuwafungulia watu waingie katika shari. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qasas, waja'alnahum a'immatan yahduna ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsarun, na tukamjalia tukamfanya Firaun na wale mabwana wakubwa waliokuwa chini yake a'immatan yahduna ila an-nar, kwamba ni viongozi wanaolingania watu na kuwaita watu katika moto. Wa yawma al-qiyamati la yunsarun, na siku ya kiyama hawatapata yule wa kuwanusuru. Ndugu zangu katika imani, tujiweke mbali na walinganizi wa aina hii, walinganizi ambao wanalingania watu katika shari, walinganizi wanaolingania watu katika bid'a. Jambo la pili katika yale ambayo imekuja katika hadithi hii, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akumwambia Hudhaifa, walau an ta'adda bi asli shajaratin hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalik, kwamba ikifika zama hizo za fitina watu hawaeleweki, batili zimeenea, bid'a zimeenea, japo ushikilie lile shina la mti mpaka mauti yakukute katika hali hiyo. Tunachojifundisha hapa ni nini? Ni kushikamana na haki, ndugu zangu katika imani, kwamba itakapofika wakati fitina zimejaa, bid'a zimeenea, watu wa haki wanapigwa vita, basi shikilia haki ulionayo ndugu yangu katika imani, kufa na haki yako ulionayo. Na wallahi tunashuhudia katika miji yetu, tunashuhudia katika maeneo yetu, tunashuhudia kwenye familia zetu, akitokea mmoja ndani ya familia au mahala fulani akaingia katika vikundi vya sanaa, sawasawa ni uigizaji, miziki na mfano wake, akajiingiza katika mambo ya haramu, watu wanaona jambo la sawasawa na wanampongeza na wanasema ni mbunifu. Lakini akitokea ndani ya familia, akitokea katika mantika fulani na sehemu fulani, yule ambaye ameachana na mambo ya ovu, ameachana na batili, akashikamana na haki na akaanza kujipamba na kuonekana kwamba yeye ni Muislamu na anafata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Wa mwanzo kumpiga vita ni familia yake. Na kwa nini wasimpige vita? Ile hali vikiitishwa vikao ndani yake kuna miziki na mambo ya haramu, pombe na mfano wake, atasema hayo ni haramu, sishiriki vikao hivi. Kwa nini wasimshirikishe? Kwa nini wasimchukie? Ile hali atakuwa akikutana nao anawaambia njooni kwenye haki, njooni kwenye dini. Hii ndiyo hali ya Waislamu leo hii. Kwa hiyo wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilhamu, amekupa ishara ya kwamba kuna misikiti imejipambanua ni misikiti ya sunna, kuna madai wamejipambanua ni madai wa sunna, wanalingania katika haki, shikamana na misikiti hiyo, endelea kufanya ibada katika misikiti hiyo, hudhuria durusi katika misikiti hiyo, wasikilize mashekhe ambao wamejipambanua kwamba wao wanapiga vita bid'a, wanapiga vita batil, wanapiga vita fitna, wako mbali na mambo haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanayachukia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, tukiwa kwenye mwendelezo wa kubainishiana mawili katika mengi yaliyokuja katika hadithi hii ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kumekuwa na hoja na baadhi ya watu wakiwayumbisha wale ambao tayari wanaonekana na mwelekeo katika sunna, katika dini ya sawasawa, kwa kuambia angalieni tulivyokuwa wengi, wao wameswali kidogo, tumeswali wengi. Maulidi yangekuwa hayafai, yangekuwa na watu wengi kiasi hiki, mbona watu ni wengi wanaoenda katika maulid? Wakiyasema haya kwamba ni hoja, na wakamkuta yule ambaye ni dhaifu maskini akaona kwamba kweli wana hoja hawa, kwa nini ni wengi wako katika mawalid? Wallahi usighurike na wingi huu. Imekuja sehemu nyingi ndani ya Qur'an, zaidi ya maeneo 20, Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema vibaya wingi ambao uko nje ya haki, wingi wa wale ambao wameshikamana na batil, bali akausema vizuri uchache wa watu ambao wameshikamana na haki. Na nani kakwambia siku zote haki inafuatwa na wengi? Nani kakwambia dini ya sawasawa inafuatwa na wengi? Ndugu yangu katika imani, weka katika akili yako kuanzia leo hii ya kwamba mpaka kiyama kinasimama haki itaendelea kuwa na watu wachache na kamwe haitakuwa na watu wengi, kwa sababu haki si siasa ya wengi wape. Ikawa hata kama ni kwenye batili watu watampigia kura mtu muovu, kwa kuwa kinachopimwa ni wengi wanataka nini. Dini ya Uislamu haijasimama kwa misingi kama hiyo, bali haki itaangaliwa hata kama ni kwa wachache, na watakuwa na izza na nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye fadla kwa watu, lakini watu wengi hawashukuru, wengi hawashukuru, wengi hawashukuru. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na ukiwatii wengi walioko ardhini watakupoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataja wengi, hataji wachache. Wapotezaji ni wengi ndugu yangu katika imani, na si wachache. Kadhalika maeneo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hawajui. Walakinna akthara an-nasi la yu'minun, wengi katika watu hawaamini. Maeneo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwasema vibaya makundi ya wengi ambao hawako katika usawa, bali akasema kwenye maeneo akasema vizuri yale makundi katika wachache. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na wachache katika waja wangu wenye shukurani wanaonishukuru, wachache ndio wanaoshukuru. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wama amana ma'ahu illa qalil, akizungumza kuhusu habari za Nuh alayhi salam, wama amana ma'ahu illa qalil, na hawakumwamini pamoja naye Nuh alayhi salam isipokuwa watu wachache. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhni Allahi wallahu ma'as sabirin. Wakasema wale ambao wana yaqini ya kukutana na Mola wao, kam min fi'atin qalila, makundi mangapi ya wachache, ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, yameshinda makundi ya wengi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ma'as sabirin, Allah yupo pamoja na wenye subira. Wengi si hoja katika kuifuata haki, wale wachache ambao Allah amewaongoza kuijua haki, amewatoa katika bid'a mlizokuwa nazo huko nyuma, endeleeni kushikamana na haki mlionayo, endeleeni kushikamana na kitabu na sunna, endeleeni kushikamana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala msighurike na wingi wa watu ambao wamekusanyika katika batil. Ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala thabati, atuthibitishe katika haki mpaka tunafikwa na umauti. Tuachane na kusikiliza madai wa bid'a, walinganizi waovu, walinganizi wa bid'a ambao sasa wamekithiri hasa kwenye mwezi huu. Turejee kuwasikiliza walinganizi wanaolingania katika haki, katika sunna na katika usawa. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.